Furahani Yerusalemu ni waya waya waya, Yerusalemu ni kujazwa na matumaini, mwishowe utapata mahubiri na kuondoka.
Twaombea kwaya yetu iendelee.
Tupigie kwaya yetu makofi. Siku hizi za Herode, siku hizi ni hatari, tukimbilie Yesu atuokoe. Siku hizi za Herode, siku hizi ni hatari, tukimbilie Yesu atuokoe. Siku hizi za Herode, siku hizi ni hatari.
Mtoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami, ni kwa neema zake ametulinda wiki mzima, tumeweza kufika siku nyingine kama wa leo. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa shirika wapate kushindwa. Kwa imani tutasoma kitabu cha Isaya mlango wa 25 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa imani. Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wa kweli. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana asifiwe. Watoto wa mami, tusimame tujitakase. Uwanja. Madevil washindwe.
Wameingia na wewe, warudi na wewe. Ajali toa, maombolezo kutoa, vifo ya kutoa, masanduku ya kutoa, adui wewe tunamaliza Yesu. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Mungu wa mami atakuinua na hata ukichafuliwa atakuosha. Bwana Yesu asifiwe. Tushikilie Mungu wa mami na roho moja. Hiyo ni Yesu tu wa mami anajua. Tupendane na tuwe na roho moja. Tujifunze kufunzana, tunajengana. Ukiona mwenzako amelemewa, msaidie na umjenge kiroho. Hiyo ni agizo mami alituachia. Yesu wa mami ndiye anajua tu wewe ni nani ama mimi ni nani. Yale yote nafanya Yesu wa mami ndiye anajua. Yale wewe unafanya Yesu wa mami ndiye anajua.
Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami kwa kufisha siku ya leo. Iko wale wametamani kufika lakini waweza kufika kwa sababu ya neema za Mungu wa mami tumefika. Na hiyo lazima tufurahie. Naona mambo vile ni magumu, Naona watoto wanaungulia kwa mashule. Unapeleka mtoto shule, unaambiwa mtoto wako ni maiti. Mambo ni magumu hii nchi. Mambo ni magumu, lazima tuweke Mungu mbele. Shetani ameingia. Kwa hivyo tuombe Mungu hii Kenya yetu aisafishe, haisafi. Mambo ni mengi. Nashukuru kwa yote, tutatoa shukurani haraka haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Naitwa Sinani Sivuka nitoka Kakamega. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mwingine kutoka Kitale bwana neno masomo kana memory verse. Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Kakamega upande wa Koromani na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Kikuu kutoka Murang'a na bado na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Kaimosi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluhya kutoka leo kwa degree 1 kwa 1. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka shule bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Maragoli kutoka Sabatia naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyara kutoka branch ya Bunyore. Mami amenilinda, amenisomesha, niko na degree 2, diploma 1. Asante mami, na bado naendelea na masomo yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega bado naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a bado naendelea na masomo. Na niko nayo wimbo. Najua atatenda, najua atatenda, hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Maragoli kutoka Sabatia na bado naendelea na masomo. Na niko na wimbo. Shetani akipiga simu mwambie wrong number, wrong number, Yesu number, wrong number, Yesu number. Shetani akipiga simu mwambie wrong
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Na niko na wimbo. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona. Ameniona.
Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha diploma 2, digrii 2. Acha tumwimbie Mungu. Yerusalemu ni matunda tele. Yerusalemu ni matunda tele. Yerusalemu ni matunda. Oh, Yerusalemu ni baraka tele. Yerusalemu ni makao tele. Yerusalemu ni makao tele. Yerusalemu ni makao tele. Yerusalemu ni baraka tele.
Bwana asifiwe tena mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami na bado naendelea na kuna wimbo. Ngai wao mami ngai ngai mami ngai wao mami ngai wao mami ngai ngai mami ngai wao. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami na niko na shairi. Mimi mtoto mdogo wa shule Jerusalem, tasoma kwa bidii. Mimi daktari, mgonjwa akiingia, mimi niteteme, sindano mara moja na dawa ya huwa niko na wimbo. Ngai wao mami ngai, ngai wa mami ngai wa mami ngai wa ngai wao mami ngai wa.
Mimi mtoto wa mami kutoka Busia Abdalla naendelea na masomo. Mtoto wa mami. Asifiwe tena. Mtoto wa mami kutoka Malindi. Bado kusoma niko. Najua tena haitachukua muda gani. Najua tena itachukua muda gani? Najua tena. Mimi naitwa Hassan Taji na niko na shairi. Shetani ni mdogo, Mungu ni mkuu. Kanyaga shetani, Mungu afurahie. Thank you. Kutoka Busia. Bwana asifiwe. Mimi mtoto wa mami kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na kwenda masomo. Asante mami. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Msema kutoka Busia na bado naendelea masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Magoni kutoka Kaimusi na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kababu niko na degree 5 degree 1 bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Vihiga na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjelo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kima na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyengesi na Embu naendelea na masomo yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira na bado naendelea na masomo.
At ease. One. Attention. 1, 2. Double dress. Drop. Double dress. Drop. Side dress. Drop. Side dress. Drop.
Scout, Kenya Manners quick mark time. Step. 1 2 1 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Forward mark time.
Forward.
Forward mark time.
Forward.
Forward mark time.
Forward. Forward.
Backward mark time.
Backward.
Backward mark time.
Backward.
Backward mark time.
Backward. Backward.
Kimbo mark time.
Kimbo.
Kimbo mark time.
Kimbo.
Kimbo mark time.
Kimbo. Kimbo.
Sideways mark time.
Sideways.
Sideways mark time.
Sideways.
Sideways mark time.
Sideways. Sideways. Arms at akimbo. Arms at akimbo. Arms at akimbo. Double dress. Drop. Double dress. Drop. At ease.
1.
Attention.
1 2.
At ease.
1.
Attention.
1 2.
Double dress. Drop. Double dress. Drop.
Scout, Kenya Manners quick mark time. Step. 1 2 1 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2. Forward mark time.
Forward.
Forward mark time.
Forward.
Forward mark time.
Forward. Forward.
Backward mark time.
Backward.
Backward mark time.
Backward.
Backward mark time.
Backward. Backward.
Kimbo mark time.
Kimbo.
Kimbo mark time.
Kimbo.
Kimbo mark time.
Kimbo. Kimbo.
Sideways mark time.
Sideways.
Sideways mark time.
Sideways.
Sideways mark time.
Sideways. Sideways. Arms at akimbo. Arms at akimbo. Arms at akimbo. Hep hep, Hep hep, Jerusalem endelee.
Mami endelee. Mami endelee. Hep hep. Hep hep.
Jerusalem endelee. Asanteni.
Makofi kwa watoto wetu wasichana. Watu wa mami, tusiseme mami hayuko na sisi. Mami ako na sisi kila mahali. Kila mahali. Nashukuru. Huyo mtu ashi jaribu kurarua bendera yetu ashi wachochea ashi. Yende, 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 yende. Wakuaibisha ripua. Yende, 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 yende. Ripua. Yende, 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 Iende. Fitina riswa. Iende. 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 Ajali riswa. Iende.
Yende. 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 Ni mami alituonyesha maombi, kukimbia na kukemea. Tuombe. Siku moja nitasimama kwa ukuta wa kifo, sitakuwa na uoga, Yesu akiwa pamoja nami. Ninaona Yesu pekee, Yesu pekee, Yesu pekee. Tunakushukuru tena kwa wakati huu ambapo umetukutanisha Mungu wa mamii. Kama ni dhambi zetu, Mungu wa mamii tusamehe. Mungu wa mamii tusamehe. Mahali tunakosea tusamehe. Kabla sijaomba chochote, naweka Devi na Mosi mkononi mwako. Hao watoto Mungu wa mamii ulitupatia mtihani, washikilie Mungu wa mamii, tupe roho ya kuwapenda, kwa kuwachukia ashindwe, kwa kuwaandama ashindwe, kwa kupanga njama ya kuwamaliza ashindwe. Mungu wa mamii, shikilia washiriki. Watoto wa mamii ni watiifu, tunatembea pamoja. Mungu wa mamii, tushikilie na utuongoze kwa kila jambo. Mungu wa mamii, tusamehe ubaya tunatenda, tusamehe. Sisi ni wanadamu. Mungu wa mamii, tusamehe dhambi zetu. Kifo toa, kifo toa, kisirani toa, wa kutugombanisha vichwa ashindwe. Mungu wa mamii, tuongoze na utusamehe dhambi zetu kwa kila jambo. Mungu wa mamii, utuongoze. Sisi hatujui chochote, sisi tunang'ang'ana tu vile mamii alituacha, na unajua ni kwa nini hayo ilitendeka. Shetani ashindwe, wa kutujaribu ashindwe, maadui washindwe. Mungu wa mamii, tushikilie kwa kila jambo. Tuondolee kifo, Mungu wa mamii, tuondolee kifo, Mungu wa mamii, tuondolee magonjwa, Mungu wa mamii, tupatie mwelekeo na utupatie uhai. Mungu wa mamii, mimi najua hayo yote utatenda, maana yake tumetaja Mungu wa mamii, hakuna Mungu mwingine tunajua, tunajua tu Mungu wa mamii. Shetani ashindwe, kifo ishindwe, kwa yote utusamehe na kuomba hayo machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Asante.
Kuna washukurani wawili haraka haraka, tuende kipindi nyingine. Kuna washukurani. Na tuendelee hivyo hivyo, watoto wa mami. Tupo tujue tunatangaza injili ya nani? Popote unaenda unatangaza injili ya, ukiichafua wewe mwenyewe utachafuli.
Ukiendelea kuitangaza vizuri utabariki, lakini ukiichafua wenyewe kitakuramba. Sawa toa mami?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kabla sijasema jambo, mbarikiwe sana. Shukrani niko nayo ni ya mama. Mama anaendelea kupona. Mahali alishonwa, mahali alitengenezwa imeanza kukauka. Na Mungu azidi kuwazidishia, na njia yote unatembea Mungu ailinde. Azidi kuwabariki na chochote ambacho unataka upate. Watoto wa mami, ningesisitiza sana kwa jambo la umoja. Tukiwa na umoja, majaribu tutashinda, si ni kweli? Tukiwa na umoja, majaribu utafanya nini? Tukitengana, adui anapata nini? Shika mwenzako mkono mahali amekwama, msaidie, sababu kesho pia wewe huwezi juu. Wakati unatembea kuna mahali uliona siafu, si ndio? Siafu zinaendanga pamoja, lakini huwezi guza moja. Hizi zingine zitakuu. Yenye mami alituacha nayo, tukue na umoja. Kukuwa na umoja ni mzuri, watoto wa mami, haswa kanisani. Wakituona mahali popote watasema hao ni wale wanakuanga na umoja. Watoto wa mami, mimi nawaambia tu ukweli. Historia ya mami inatutia moyo, si ni ukweli? Mami alikuwa anatupea story mpaka sisi wenyewe tunakuwa emotional, si ni ukweli? Ungeamini kweli tungekuwa hapa? Si ni nguvu za Mungu na maombi na mafunzo ambayo ametupatia, na ndio tuonyeshe shetani na adui. Mafunzo ambayo mami ametupatia inatusaidia. Tunafaa tukue na umoja. Ni nguvu hata kwa nchi. Umoja ni nguvu hata kwa nchi, si ni ukweli? Hata kwa familia ukiwa na umoja, mkiwa na umoja, hakuna mtu nje atakuja kuwasumbua. Si ndio watoto wa mami? Mko juu.
Enda tunazingatia sheria ya Mungu wa hakuna kuvunja hata moja. Ukizingatia sheria ya Mungu wa mimi niko na wewe pamoja. Kuna wimbo wa mimi alituimbia, usimcheze Roho wa Bwana, usimcheze Roho wa Yesu, usimcheze Roho wa Yesu, takuja pata laana bila msamaha. Usimcheze Roho wa Bwana, usimcheze Roho wa Yesu, usimcheze Roho wa Yesu, takuja pata laana bila msamaha.
Asifiwe tena. Kwa majina Nelson Ominde, mtoto wa mami, Kisa Branch. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa siku mingi bila kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtoto wa mami kutoka kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, tangu mwezi wa pili nimekaa nje sana. Hata wengine wataanza kusahau huyu ametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto wa mami. Tushikane na tuwe umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo inaimbanga, tumaini langu liende, tumaini langu ni kwa Baba, tumaini langu liende, liende, tumaini langu ni kwa Baba, tumaini langu liende, tumaini langu ni kwa Baba, tumaini langu liende, tumaini langu liende, tumaini langu ni kwa Baba, tumaini langu liende, hata adui akija, atapata kushindwa. Tumaini langu liende, liende, tumaini langu ni kwa Baba. Ukisoma kitabu Mathayo 6:22 inasema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto wa mami tufuate sheria na tuwe wanyenyekevu. Sina mengi, Mungu abariki na hayo.
Mtoto wa mami, Bwana asifiwe. Mimi nikiwa hapa hivi ninafurahi sana. Nilikuja hapa nisema, huyu ndugu wangu alikuwa anasema ati ile shamba tutumie title deed moja, alafu mimi sikuweka saini wakati alileta hizo form, nikakimbia nayo hapa. Sasa wakati tulikuwa hapa 24 hii mwezi umekwisha, mwezi wa 5, nilikuja hapa tu nikakaa pale. Nilikuwa naenda kotini Monday, nikuja hapa tu na hii t-shirt na hii picha ya mami ilikuwa tu hivi. Sasa Monday nikienda nyumbani nilivaa tu hivi vile nilikuwa hapa tu Jumapili na hii nikaweka hivi. Basi nikaenda nyumbani. Tulikuwa tunatakiwa kwa koti tarehe 28 Thursday mwezi wa 5, tukajadiliana, akawa anataka tutumie title deed. Mimi nikamwambia mimi ni mtoto mkubwa, hatuwezi kutumia title deed. Tukigawana shamba kila mtu awe na title deed yake. Pia huyo bwana ya sister akanisupport. Akasema iwezekani, hata sisi tuligawana shamba kila mtu ako na ya. Tukasikizana hapo. Tukaitwa. Mimi nilikuwa nimevaa kofia, tukaingia. Tukakaa. Kwanza wakasoma kesi za hao watu wengine. Sisi tulikuwa kama namba 7. Wakaita huyo ndugu wangu Moses Hainza Mkudi, akaenda pale. Akaulizwa, umekubaliana mgawane shamba? Akasema ndio. Basi kila mtu atakuwa na title deed yake. Haya, wakamwambia leta namba yako ya simu. Akapeana. Haya, ID number akapeana, akaambiwa aweke sahihi hapo. Haya, mimi nikaitwa tena Godfrey Hainza Mkudi, nikaenda. Wakaniuliza umekubaliana mtagawana shamba kila mtu akuwe na title deed yake? Nikasema ndio. Wakasema haya, leta namba yako. Nikawaambia namba yangu, wakaandika pale, na wakaniuliza ID number, wakaandika, wakaniambia niweke saini. Sasa wakasema tungojee certificate kwenda kwa land. Sasa tunangoja certificate kwenda kwa land. Tukitoka kwa land ndio watu wa survey wakuje watugawanize shamba. Sasa mimi nashukuru sana kwa ajili maombi ya mami ndio ilifanya. Mimi nilikuwa hapa Jumapili na nikaenda hivyo na hizi nguo, maombi ya mami ikafanya kazi. Mimi nimeweza kurudi vizuri. Nashukuru tu Mungu wa mami anafanya kazi. Nikitoka nilikuwa naimba kwa kiroho, sikutaka huyu ndugu wangu asikie. Nilikuwa naimba yote yawezekanao kwa imani, yote yawezekanao kwa imani, yote yawezekanao kwa imani, yote yawezekana kwa imani, ushindi tutapata. Kwa imani ushindi tutapata. Jerusalem, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Bwana asifiwe tena mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni kijana wa mami hapa hivi wa church, mnanijua? Yeah, mimi nilikuwa mama akiwa, mimi nilikuwa hapo tu huko nje natembea tembea.
Adui wa Jerusalem washindwe, maadui wa Mose na Devi na Baraka washindwe. Mimi ninarudishia mami shukurani, amenilisha, amenilea, nikafika hapa nikiwa hai, na Mungu alinde mami penye yako. Mimi kitu ya kwanza nilikuwa nasema na muniombe peke yake niende salama na nirudi nikiwa hai. Hiyo tu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mungu wa mami apewe sifa. Mungu wa mami apewe sifa. Maadui wa watoto wadogo washindwe. Maadui wa nyumba ya mami washindwe. Maadui wa Devi na Mose washindwe. Mungu apewe sifa. Mungu wa mami kule wako apewe sifa.
Ni maadui wa washiriki washindwe. Bwana asifiwe. Nimeweza kusema hapa, mtoto alisema tunaenda surgery na Mungu wa mami amesha nipeleka kwa surgery, amesha manimalizia. Nimeenda Friday, Thursday tulikuwa kwa mochari, nikaenda Friday, nimeweza kumaliziwa, nimerudi. Ni hayo tu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami kwa uhai. Nashukuru kwa mami. Adui wa wazao wa tumbo la mami washindwe. Iko Yerusalemu, Yesu toa. Adui wa Yerusalemu washindwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami. Last week sikuwa na nyinyi, nilikuwa na matanga, nilisafiri. Mungu wa mami ameniongoza salama, alinifikisha salama na amenirudisha salama. Nashukuru. Asante Mungu wa mami. Mbarikiwe watoto wa mami.